Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imeagiza makampuni ya simu nchini kusajili laini kwa kutumia teknolojia mpya ya vitambulisho vya taifa pamoja na wananchi kuhakiki taarifa zao kwa kutumia vitambulisho hivyo, ikiwa ni sehemu ya mkakati wa kudhibiti matumizi mabaya ya mitandao ya simu. Imesema usajili wa laini za simu kwa kutumia vitambulisho mbalimbali umekuwa na taarifa za kidanganyifu na kwamba matumizi ya vitambulisho vya taifa yatasaidia upatikanaji wa taarifa za uhakika za mteja na kuwabaini wanaotumia vibaya mitandao. Tupate taarifa.
Usajili wa laini za simu ulianza mwaka 2009 kwa utaratibu uliotolewa na TCRA, ambapo hadi sasa kuna zaidi ya laini za simu milioni 32 zimekwisha sajiliwa na matumizi ya laini hizo kuongezeka zaidi ikiwemo miamala ya kifedha. Aidha, TCRA imekuwa ikikagua mara kwa mara usajili wa laini hizo na kubaini kasoro mbalimbali ikiwa ni pamoja na matumizi ya vitambulisho ambavyo ni vigumu kuvihakiki na vingine vikiwa ni vya kugushi na majina bandia kwenye usajili, jambo linalosukuma TCRA kuyataka makampuni hayo sasa kutumia vitambulisho vya taifa.
Limetusaidia sana, lakini sasa tunataka kutumia teknolojia zaidi. Kwa hiyo utakuwa unapigwa picha tena, siku hizi unapiga picha na nani tu na simu. Kwa hiyo picha hiyo uso huwezi ukafeki uso. Unajua zile za Kariakoo zile mtu anapeleka picha nyingine inakwenda pale, ukimwangalia mtu mwenyewe uso mwingine, kitambulisho jina lingine, majina matatu. Lakini saa hizi kama unapigwa picha na jina lako linaandikwa pale, let's say wewe unataka kudanganya, sawa.
Hata hivyo, TCRA, Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA na makampuni ya simu yana wajibu wa kuelimisha wananchi kuhusu umuhimu wa kutumia vitambulisho vya taifa.
Obviously, it was not only with the efforts of mobile operators and the regulator TCRA, but also the support from the media, who took the initiative very seriously and helped us educate consumers in terms of the importance of having the SIM card registered.
Kwamba tutumie vitambulisho vya taifa kwenye usajili wa namba za simu, na hiyo itakuwa ndo msingi wa utambuzi wa mtu, ingawa kuna viambatanisho vingine.
Zoezi hilo la usajili wa simu kwa kutumia vitambulisho vya taifa ni sehemu ya mwendelezo wa utekelezaji wa sheria ya mawasiliano ya kielektroniki iliyopitishwa na Bunge mwaka 2010. Immaculate Kilulia, Star TV, Dar es Salaam.